Hatuwezi kwenda kuongea chini ya miti kama katiba inasema mnaweza kuongea mkiwa bunge. That is all we are saying.
Kwa mujibu wa naibu rais William Ruto aliyekuwa akizungumza Gatanga katika kaunti ya Murang'a, serikali imekuwa tayari kwa mazungumzo hayo kwa muda mrefu, lakini inakariri kwamba sharti yafanywe kwa kuzingatia sheria. Amehoji kwamba wakati umewadia ambapo Wakenya wanastahili kuwa na imani na tume na taasisi za kisheria. Hoja iliungwa mkono na waziri wa maji Eugene Wamalwa katika hafla tofauti.
Ili ionekane kumetokea mazungumzo, sio lazima Raila aongee na Uhuru. Waje wakutane na kundi yetu, wako huko bunge, waseme kama kuna shida IEBC, waseme ni shida gani.
When we have any problem as a nation, the only oracle we can consult is the Constitution.
Haya yanajiri wakati ambapo viongozi wa dini mbalimbali nchini kwa mara nyingine wakitoa wito kwa pande husika kufanya mazungumzo ya kutatua mzozo huo wa IEBC, huku pia wakishikilia kwamba sharti sheria izingatiwe.
The law should be followed, and a mechanism that is enshrined in the law should be used to send them home, because as a country we are committed to the rule of law.
Kulingana na maagizo ya Kriegler, alipendekeza kwamba kusiwe na kamati ya kusimamia uchaguzi chini ya miaka 2 kabla ya uchaguzi.
Aidha, viongozi hao wamepongeza hatua ya muungano wa upinzani kusitisha maandamano ya kila Jumatano dhidi ya IEBC, huku wakitoa wito kwa muungano huo kutofanya mkutano wa kisiasa sambamba na hafla ya kusherehekea siku ya kitaifa ya madaraka siku ya Jumatano juma lijalo. Si juhudi za kwanza kwa viongozi hao wa kidini kuupa uzito mzozo huu unaozunguka IEBC tangu ulipoanza. Hii ikiwa ishara kwamba ni swala linalohitaji suluhu la haraka ili kuepuka linalohofiwa, ghasia za baada ya uchaguzi. Hayo yanajiri huku shirika la utafiti la Ipsos likisema kuwa asilimia 60 ya Wakenya waliohojiwa wanahisi IEBC inahitaji mabadiliko, asilimia 55 wakitaka upinzani kutumia bunge ili kushinikiza marekebisho ya IEBC, kinyume na asilimia 9 wanaunga mkono maandamano hayo. Philip Mrutu, Nipashe Wikendi.